Akashabla kakashabla. Hey. Wow. Eh. Kama vile vimemezi vya Nigeria. Eh.
Ile fimbo ya kichawi lazima niipate, yaani nitafanya juu chini, kama mizimu ilivyoniagiza, basi lazima nitatekeleza hilo.
Samani, hivi unaweza ukawa unamfahamu mjumbe wa mtaa huu hapa labda?
Ah, mjumbe Msomi.
Eh.
Yupo mjumbe Msomi.
Na vipi kuhusu uhusiano wako wewe na yeye, yani mkoje, labda mtakuwa labda mnafahamiana zaidi au kidogo ndo nakunaisha?
Ndio mjumbe wetu huyo hapa mtaani, anakaa mitaa pale chini, lakini mimi sitaki mazoea naye.
Sitaki mazoea naye. Eh. Mimi nimeuliza kwa sababu nilikuwa nataka connection na mjumbe, sababu kuna harakati zangu nimekuja kukufanya. Kwa nilikuwa naona kama kukutana na mjumbe inaweza ikawa ni swala zuri zaidi, na nimekutafuta ili uwe kama link ya mimi kukutana na mjumbe, yaani uwe kama unaniconnect naye hivi.
Ah. Yaani ni mjumbe wetu, lakini yani ana mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi sitaki hata mazoea naye. Kuna vitu vilitokea hapa nyuma siku mbili chache hizi zilizopita. Kwa hiyo yani nikaona kama ni mtu ambaye haeleweki.
Samani lakini kwa hilo sijakuuliza kwa ubaya. By the way, kila nikijaga hapa nakuona uko peke yako. Unaishi na mtu?
Eh, nakaa mwenyewe.
Unaishi mwenyewe?
Mm.
Ah. Mbona nyumba kubwa vyafu unaishi mwenyewe?
Huyu si mke wa Buda? Na huyu jamaa amekuja kufanya nini hapa? Ina maana Buda yupo? Saa hapa itabidi niende huko huko niwafuate nikaangalie wanaenda kufanya nini.
Eh, upande wa kule kuna vyumba ambavyo wanaishi wapangaji, ila mimi kuna vyumba vaona hapo nakaa na dada yangu anakujaga siku mbili tatu anaondoka.
Ah, wewe unaishi na wapangaji kule?
Eh, wapo.
Na hapo sawa. Nataka nishangae nyumba kubwa hii mtoto wa kike peke yako. By the way, mimi hapo chini nakaa peke yangu. Kuna muda nakuwaga niko bored, niko mpweke. Kwa sometimes unaweza kuwa unakuja pale unanipa company au mimi nakuja nakupa company.
Ah, sawa.
Uko na mtu hapa?
Hamna.
Unaishi mwenyewe?
Eh.
Single yani?
Eh.
Ah? Hauna mpenzi?
Sina, naishi mwenyewe. Sipendi tu michezo michezo.
Basi sio mbaya. He. Tutakuwa tunapeana company. Kama ukijisi siku uko bored nini, unaweza ukanipigia simu au ukaniita tu hapo, Nikaja hapo tukawa tunacheki movie nini, labda sometimes tunapata vinywaji.
Nikwambie kitu, wewe ni mtamu. Ujue mtamu ni tamu balaa, sijai kuona, yani sijai kupata penzi tamu kama ulionipatia leo. Nimeenjoy. Hivi kakufundisha nani?
Hata mwenyewe na mapenzi matamu kuliko ya mume wangu.
Wow. Unasema kweli?
Sijapata kuona mwanaume kama wewe.
Wow.
Yaani hamna siku ambayo nimeenjoy kama leo.
Basi nashukuru. Sema kasura kako, karangi kako na utamu wako kichanganya ni balaa. Yani sitaki kabisa, yani si mwanaume mwingine atokee, sio sitaki. Hivi mpenzi, vipi jamaa kakubali kuuza shamba?
Mimi hata sielewi. Yaani mpaka leo hamna chochote kinachoendelea. Hataki na hajakubali kabisa, yani hataki hata kusikia.
Do, kwa maana wewe umefanya kila njia, umeshindwa kweli kumlegeza yule?
Yaani kila namna nimefanya, nimembembeleza, yani kila kitu nimemwambia, lakini hataki kukubali.
Da, sikia sasa, we bwana mwanamke ujue, afu najuaga nyewe wanawake mkiingiaga sehemu zenu kabisa, yani ukijua kunishika kama unavyonishika mimi, lazima mbona niseme. Ona, fanya kweli yani kwambie kitu, mimi ningekuwepo ndo mimi mwanamke, yule mbona angeuza shamba lile, yani ningejua kumfanya ni ajisikia kwamba upo dunia nyingine, angeuza shamba lile. Hebu fanya hivyo, unakuwa kama vile sio mtoto wa mjini bwana. Eti mpenzi, fanya hivyo basi.
Haya, nitajaribu.
Utajaribu? Usijaribu, we fanya, yani sema kwamba nitafanya.
Haya, nitafanya kwa ajili yako.
Eti ndo maana nakupendaga, napendaga hicho tu, na unapenda sana kunisikiliza.
Akulu, akulu sivi tena baby samehe. Ange Mungu wizi wangu umenipoza baby. Mimi sivi. Narudisha. Akulu, nisamehe, haki ya Mungu sivi. Sivi.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Oh, mbele ya watu wote unageuka kitabu. Oh, watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Helipota fimbo ya kichawi kaipata mjumbe